Asante ndugu mtazamaji wa Neno la Uzima TV. Awali yeyote, napenda kujitambulisha majina yangu. Naitwa Mchungaji Abel Damian Muhini, ni mchungaji kiongozi wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, Hebron Spiritual Center, mji wa makimbilio, lililopo hapa Mbagala, Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini jambo la kipekee ambalo natamani kulisema siku ya leo, nikiwepo chuoni, ni mwanafunzi pekee ambaye Bwana ameweza kuniwezesha kuandika vitabu viwili nikiwepo chuoni, na vitabu vyenyewe nilivyoviandika ni jawabu kwa wasomaji wa vitabu vya Daniel na Ufunuo. Kitabu cha Daniel na Ufunuo ni vitabu vinavyoonekana kuwa vigumu katika usomaji na tafsiri zake nyingi, lakini Mungu ameweza kuleta suluhisho la mahitaji yako. Unaweza kujipatia tafsiri nzuri. Kuna kitabu kidogo hiki ambacho nimekiandika nikiwa pale chuoni. Kitabu hiki kinaitwa Siku za Mwisho, Zijue Nyakati, Wakati na Nusu Wakati. Ni ufupisho wa kitabu cha Danieli. Nimeandika kitabu hiki kinatumika kama funguo ya kufungulia kila mahali pagumu ambapo unaweza kufikiri kwamba tafsiri zake ni ngumu, hasa habari za wanyama wa sura ile ya 7 ya 8, wakati Daniel anaona picha za wanyama na ndoto zake zile za Daniel au maono ya Daniel ya wanyama. Unaweza ukajikuta unajiuliza maswali, utajipatia kwa gharama nafuu kabisa, kwa sababu kitabu hiki kinakwenda kuzinduliwa tarehe 24 na profesa mmoja anaitwa Profesa Emmanuel Shija kutoka Dodoma. Huyu ni makamu mwenyekiti wa chama cha maprofesa Tanzania, ndiye anayekuja kuzindua kitabu chetu hiki. Lakini pia tuna kitabu kingine cha pili ambacho ni kitabu cha Ufunuo. Hiki kinaitwa Funguo za Kitabu cha Ufunuo. Kwa nini tumekipatia jina Funguo? Najua kitabu cha Ufunuo ni fumbo kwa watu wengi. Funguo ni nyenzo ya kufungua mahali pagumu. Kama umewahi kushindwa kutafsiri kitabu cha Ufunuo, sasa Bwana amekuletea majibu. Karibu sana ili ujipatie. Usipange kukosa siku ya uzinduzi tarehe 24 mwezi huu wa 11. Yaani ni siku ya Jumapili. Ibada yetu ya uzinduzi itaanza saa 9 kamili. Watu watakuwepo wengi kutoka Tanzania nzima, wako kutoka Shinyanga watakuwepo. Nimefurahi sana na ujio wa dada yangu kutoka Uganda, kwa sababu amesema nami nitakuwepo, kwa sababu kaka amefanya kitu kikubwa. Fikiri mpaka watu watoka Uganda kwa ajili ya tukio hili. Ni tukio zuri, ni tukio lenye msisimko, ni tukio kubwa la kihistoria. Lakini watu watatoka Shinyanga, Morogoro, Dodoma na wengine watatoka sehemu mbalimbali za mji wetu wa Dar es Salaam. Watakusanyika watu wengi kwa ajili ya tukio hili la uzinduzi wa vitabu hivi. Karibu sana, karibu sana na Mungu akubariki. Kwa wenyeji wa Dar es Salaam, jinsi ya kufika mahali hapa kanisa lilipo. Ukiwa unatokea Kariakoo, unapanda magari ya kwenda Mbande. Ukipanda magari ya kwenda Mbande, unashuka kituo kinaitwa Kwambiku. Kwambiku. Ukifika hapo Kwambiku, ukiuliza bodaboda nipeleke kanisani kwa mchungaji kijana, wanakuleta haraka sana kwa mchungaji kijana, au hali maarufu kanisani TAG Mwangaza. Kwa mtu anayetokea Kigamboni, anayetokea tunaweza tukasema Vikindu, panda gari njoo mpaka Mbagala. Lakini ukifika Mbagala, panda gari za kwenda Mbande Chamanzi. Wakati unakuja barabara hiyo utashuka kituo kwa Mbiku. Vile vile kwa mtu anayetokea Chanika, Gongo la Mboto, Buza, panda gari kwa kuelekea Mbagala kuja Chamanzi au Maji Matitu au tunaweza tukasema Chalambe. Utakapofika kituo ni kwa Mbiku. Ukifika hapo kwa Mbiku, uliza bodaboda ili kuendelea na maelekezo mazuri. Unapiga simu namba 0768 305 602, au unaweza ukapiga simu namba 0782 85 26 68. Karibu sana na Mungu akubariki.